Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Jumatatu ya tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2022. Bila kupoteza wakati, tuanze kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele: Samia apongezwa uwezeshaji taasisi, uzindua mradi wa maji wa bilioni 18. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Majaliwa, viongozi wa dini elimisheni sensa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika waathirika wa ajali iliyoua 23 kulipwa fidia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Aweso atoa maagizo kuunganisha maji madeni sugu. Habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti hili limeandika Mrema kufunga ndoa. Habari katika ukurasa wa pili. Serikali yaja na programu ajira kwa vijana. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mbowe ahidi milioni 100 ujenzi wa kanisa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa mbele Jumatatu ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni matumizi mabaya ya madaraka. Ji Felishi anyanyua rungu, asema lengo ni kuifanya nchi iwe salama, raia wafurahie na wawekezaji wasipate bugdha. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Mbowe, viongozi wanajengewa hofu bandia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika NIDA kupunguza utitili wa vitambulisho. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Meli mpya MV Mwanza kukamilika Septemba. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Mwananchi Jumatatu leo likiandika ndege ya Fastjet haiwezi kulipa madeni TCAA. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Ahadi nyongeza ya mishahara ya wakuu na wafanyakazi nchini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Mwananchi likiandika ACT yaifungia kibwebwe tume huru ya uchaguzi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo mikononi mwangu kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kilele wiki ya maji kitaifa, Rais Samia kuzindua mradi wa bilioni 18 Pwani, utazalisha lita za ujazo milioni 9.3 kuhudumia watu 120,912, kumaliza changamoto ya maji Mlandizi Chalinze Mboga. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika SMZ inathamini juhudi za washirika wa maendeleo kuimarisha afya. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Ahmed aipongeza Al-Hekima kwa kuendeleza mashindano ya Quran. DC awataka wazazi kuwakinga watoto na udhalilishaji. Lakini pia gazeti hili limeandika spika wa bunge la Uganda afariki. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele mwaka mmoja wa Rais Samia madarakani, viongozi wa dini watoa ya moyoni, wasema wamefarijika na jinsi anavyowashirikisha katika maamuzi, wampongeza kwa kukuza uchumi, kuinua wanawake, demokrasia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Ikulu ndogo Kibweni Zanzibar sasa kuwa kivutio cha watalii. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Watanzania waishio Botswana wavutiwa kuja kuwekeza nchini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia kuzindua mradi wa maji wa bilioni 18 Pwani. Habari katika ukurasa wa pili. Hii ni miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika usingizi watajwa ajali nyingine iliyoua wawili Moro. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Muhimbili Mloganzila mambo safi. Habari katika ukurasa wa 3. TRA yatenga fedha kujenga kituo cha michezo nchini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 25. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira Jumatatu leo lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni Mbowe na polisi waandika rekodi ya habari imeandikwa katika ukurasa wa 4.
Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yataka mambo matatu kwa Wakatoliki, habari katika ukurasa wa 4. Ajali ya ua na kujeruhi 17, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Ridhiwani Kikwete atwishwa zigo, ni zigo gani hilo? Ukurasa wa 4 wa gazeti Majira umeandika kwa urefu zaidi. India yanunua mafuta Urusi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika dhamira njema kuchochea maendeleo Zanzibar, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu Jumatatu leo, habari iliyopewa kipaumbele, Mbowe aeleza mambo manne aliyoteta na Samia, ACT katiba mpya, tume huru havitenganishike, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika EATV yampa tuzo Samia uongozi bora, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Serikali yafungua fursa uwekezaji nishati, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika saratani shingo ya kizazi tishio wanawake, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe Jumatatu leo katika habari za michezo na burudani imeandika wachezaji watano walioko kwenye klabu isiyo sahihi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Moalin anza kuona mwanga Azam FC, habari imeandikwa katika ukurasa wa 23. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkakati kuzuia ngorongoro Serengeti unaratibiwa na asasi wanaharakati waliohongwa mabilioni kuhakikisha ngorongoro inakufa ili Serengeti ipotee kwa kukosa ulinzi wa kiikolojia ya Serengeti Mara. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika mkemia mkuu haimiza chanjo ya uviko 19. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe limeandika Samia afunguka mabadiliko polisi, avunja ukimya uamuzi wa serikali, atoa ufafanuzi uwezeshaji wanawake, aeleza msimamo wake Tanzania anayoitaka. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Rais Samia amefungua fursa kiuchumi shaka, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Asisitiza anapaswa kuungwa mkono, mwenye sifa agombee uongozi CCM. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Tulia, Rais Samia ameupiga mwingi, asema amewapunguzia mzigo wanawake, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Hamadi wa ADC amlipua Lissu Mbowe, au shangaa msimamo wa Chadema, asema, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Tanzania Leo. Lakini pia Tanzania Leo limeandika cha urembo ampongeza Rais Samia uwekezaji miradi ya TASAF, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Ramsdale kukosa mechi za England, habari imeandikwa katika ukurasa wa 23. Hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumatatu leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katakiwa ya michezo na burudani yenyewe limeandika Yanga hatari mbele, wembe nyuma chuma, Nabi asema mambo bado, aipigia hesabu Azam. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Mwanaspoti limeandika Barbara afunguka kwa Simba hii mtapata tabu, aipiga mkwara Yanga, aliota taji la Afrika Pablo asuka jeshi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Dante Mayele angenimaliza. Lakini pia gazeti hili limeandika Man U City waingia vitani, habari imeandikwa katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika mchawi Prisons afahamika, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Mwanaspoti likiandika kufuzu World Cup 2022 ni leo Alhamisi, Ureno dhidi ya Uturuki, mchezo unapigwa saa 4:45 usiku. Na sasa tutazame gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kocha Simba Yanga bingwa ligi kuu, Nabi apigilia msumari asema ni lazima. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Lakini pia gazeti hili limeandika Pablo Subilini ubingwa shirikisho Afrika. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili ikiandika baada ya kipigo CAF Simba inahitaji ushindi tu itinge robo fainali. Manula awashujaa apangua penati mbili. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Senzo aionya Simba kwa Mayele. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Champion Jumatatu leo likiandika Wawa atuliza mzuka wa ubingwa Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia Life TV. Asante kwa kutuchagua, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea.